Huu ndio mkutano wangu rasmi wa mwisho mkoa wa Tanga katika ziara yangu na viongozi wenzangu ambayo imetupeleka katika majimbo yote ya mkoa wa Tanga. Najua wenzangu wameshazungumza, mimi nizungumze machache. Kwanza ni shukrani. Tumeingia mkoa wa Tanga tukitokea eneo la Kiteto kule mkoa wa Manyara. Ziara yetu ikaanzia jimbo la Kilindi. Tukatoka Kilindi tukaenda jimbo la Handeni vijijini. Tukafanya Handeni mjini. Tukaenda jimbo la Pangani, Tanga mjini. Tukaenda jimbo la Mkinga. Tumekwenda jimbo la baada ya Mkinga tumekuja Lushoto. Tumekwenda Mlalo, tumekwenda Bumbuli, tumekwenda Korogwe mjini, tumekwenda Korogwe vijijini, tumekwenda jimbo la Muheza. Hakika tumekutana na watu wema sana. Jambo moja ni waombe watu wa Tanga, kwa muda mrefu tuliamini watu wa Tanga hawayapendi mageuzi, lakini kwa yale ambayo tumeyaona katika mkoa wa Tanga, watu wa Tanga wako tayari sana kwa mageuzi. Watu wa Tanga wanaelewa sana lugha ya mageuzi. Watu wa Tanga wanajua sana haki zao. Lakini labda niseme sisi viongozi hatukuwafikia kama ambavyo pengine mlitaka tuwafikie. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo nawashukuru sana. Tumekuwa mkoa wa Tanga kwa siku 6. Zimekuwa siku za baraka na neema sana. Kwa hiyo tunapoondoka mkoa wa Tanga, tunaondoka kwa bashasha kubwa na mapenzi makubwa ya watu wa Tanga. Tumeona kina mama wema sana ambao wengi wamekubali kuingia kwenye nafasi za uongozi wa chama. Tumeona vijana jeuri ambao nao wameonyesha kuwa tayari kabisa kupambania haki, ustawi wa watu na uhuru wa watu katika nchi yetu. Tumeona wazee washauri wema. Tunawashukuru askari. Maeneo mengi wametupa ushirikiano mzuri sana. Hata pale ambako makosa yamekuwepo madogo madogo, sio ya kuonyesha ubaya ama ukatili, hapana. Askari wameshiriki na sisi tangu mwanzo mpaka tunamaliza. Hakuna bomu limepigwa, hakuna raia amepigwa, hakuna kiongozi amekamatwa, hakuna mtu amesukumwa. Na huu ndio ustaarabu wa Tanzania tunautaka, kwamba tuweze kufanya siasa za kistaarabu, tujenge hoja zetu, wananchi watusikilize na vyombo vyetu vya dola vilinde amani katika mikutano yetu. Kwa hiyo askari polisi, na ninyi nawashukuru, mmetupa ushirikiano. Ndugu zangu wananchi wa Lushoto, kwa sababu ndio tunamalizia malizia, tunahitaji kuimarisha chama chetu kiweze kutoa ushindani, sio tu kwa sababu ya kushindana, ili kiweze kusimamia haki zenu, muwe mna sauti mbadala. Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu kimeutumia mkoa wa Tanga kama mahali pa kujificha, mahali pa kuficha uovu wao. Mikoa mingine ya nchi yetu, Chama cha Mapinduzi kinapata wakati mgumu kushinda kiti chochote. Nimewaambia wananchi wote wa Tanga, kwa mfano mwaka 2015 mkoa wa Arusha wenye majimbo 7 ya uchaguzi, majimbo 7 tulishinda Chadema, tuliwaachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro. Mkoa wa Kilimanjaro wenye majimbo 9 tulishinda majimbo 7, CCM tukaachia majimbo mawili tu la Mwanga na Same Magharibi. Mkoa wa Dar es Salaam tulishinda wabunge, katika wabunge 10 tulishinda wabunge 6, tukaachia CCM wawili. Tukashinda mamea wote wa jiji la Dar es Salaam, tukashinda Iringa, tukashinda Mbeya, tukashinda Kagera, tukashinda Musoma, tukashinda Tarime, tukashinda maeneo mengi mengi. Mkoa wa Tanga ambao ni mkoa wenye majimbo mengi kuliko majimbo yote, kuliko mikoa yote Tanzania, majimbo 12 yote yako CCM. Chadema tumeamua sasa tunaingia rasmi katika mkoa wa Tanga. Tunataka vijana jeuri, wazee jeuri, wamama jeuri, sio jeuri wa kiburi, Jeuri kwa kujiamini, ambao wako tayari kufanya kazi ya wananchi. Tushirikiane, tujenge chama cha pili chenye ukubwa unaostahili cha kutetea maslahi ya watu wa Tanga. Tuko pamoja ndugu zangu wa Lushoto. Naanza na Lushoto kwa sababu hatuna muda mrefu sana, usiku unaingia na muda umekwisha. Natamani Lushoto, mji wa kihistoria sana huu, ukipita angani unauona mji uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, mna mji mzuri sana, mabonde, miti, milima, kwa kweli mko vizuri. Tunatamani hapa chama chetu kiwe kina nguvu sana hapa Lushoto, kwa sababu Lushoto ni watu wema, Lushoto ni mahali pazuri. Lazima tujenge chama chenye heshima Lushoto, kama ushuhuda kwamba Lushoto ni mojawapo ya wilaya za zamani sana katika nchi hii. Miongoni mwenu wako wanasiasa wazuri, madiwani, wenye viti wa mitaa, wamama ninyi, wako viongozi wazuri, wababa mko, lakini msiingie woga. Siasa ni maisha yenu. Mkiogopa siasa mtaikuta kwenye bei ya sembe. Mkiogopa siasa mtaikuta kwenye matibabu yenu. Siasa ni maisha yenu. Lazima wakati wote mwe una ujasiri wa kusimama kuhesabiwa kwamba na wewe umeshiriki katika uongozi wa nchi yako, uongozi wa jamii yako, uongozi uliokuzunguka. Kwa hiyo kama alama ya kumalizia mkoa wa Tanga, naomba tuache kamati ya watu hata 30 hapa Lushoto, ambao hawa tutasaidiana nao kuijenga Chadema na kuisambaza Chadema kila kitongoji, kila mtaa, kila kijiji, kila kata, ili Lushoto ikafanane na Arusha, ikafanane na Mbeya, Tanga ikafanane na Kigoma, Kilimanjaro, maeneo ambayo tumejua kuchagua upinzani na maendeleo sasa yanaonekana. Naomba wamama, wababa, wakaka wanaojiamini tuwakabidhi uongozi wa Lushoto, tukae nao tuwapatie mafunzo mahususi ili Lushoto, kwa sababu uchaguzi wa mwaka ujao, ndugu zangu wa Lushoto, ni mpambano kati ya CCM na Chadema.